Ya Sekondari Jitegemee JKT inaelekea kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake tarehe 27 Septemba mwaka 974. Akizungumza na vyombo vya habari, mkuu wa shule hiyo Kanali Robert Kesi amesema kuelekea maadhimisho hayo, shule ya sekondari Jitegemee imedhamiria kuwaalika wadau wa maendeleo, wanafunzi waliopata elimu ya sekondari katika shule hiyo, ikiwa ni ishara ya kuenzi na kutambua mchango wa Jitegemee kwa kuzalisha wataalamu katika sekta mbalimbali nchini.
Katika kwenda kutimiza hiyo miaka 50, Jitegemee Secondary School toka ilipobatizwa kuanzishwa rasmi kutoa elimu kama nilivyosema awali kwa watoto, maafisa, askari na jamii nyingine inayozunguka, ina takriban ya wahitimu 49,000 ambao kwa sasa wapo kwenye shughuli mbalimbali za kitaifa, yaani kwenye mashirika mbalimbali, kwenye vyombo mbalimbali na kwenye taasisi mbalimbali za serikali ambao wamepita kwenye hii shule. Na
Aidha, Kanali Kesi amesema sherehe hizo za kilele cha maadhimisho hayo Septemba 27 zitaambatana na harambee ya kuchangia uboreshaji wa miundombinu.
Katika kwenda kutimiza hiyo miaka 50, tumeonelea sasa tufanye fundraising ili tuweze kufanikisha karabati mkubwa wa miundombinu yote ya shule, hususan madarasa na maeneo mengine ambayo nimeainisha kama maabara, maktaba na kadhalika. Na katika kufikia huko kutakuwa na activities mbalimbali ambazo zitaenda kuhitimishwa na kipengele hicho cha kufanya harambee. Kutakuwa na vitu kama usafi wa mazingira, uchangiaji wa damu, matamasha ya michezo pamoja na muziki, kutembelea watoto wenye mahitaji maalum, wahitimu, kuonesha huduma na bidhaa, na mwisho itakuwa sherehe harambee.
Sambamba na hilo, Kanali Kesi amesema mafanikio yaliyopatikana kipindi cha miaka 50 ni makubwa mno.
Katika miaka 50 kitaaluma, shule muda wote huo nafanya vizuri kitaaluma, na mfano mzuri kufikia mwaka 2022 2023 kwenye matokeo ya form 4 tuliweza kufuta daraja 0, na kwenye mpango wetu mikakati sasa hivi kuondoa kabisa daraja la 4 kwenye kidato cha 4 na cha 6. Kwenye alumni tumeshatengeneza kundi sogozi au wanaita WhatsApp group ambalo litashirikisha wahitimu wa awamu mbalimbali. Kuna wahitimu wengine walimaliza O level hapa na kuna wengine walimaliza A level, ili tuweze kuwafikia kwenye taasisi na maeneo mbalimbali kama nilivyoweza kuwataja hao waheshimiwa, lakini kuna na viongozi wengine kama ma CEO wa taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za fedha, taasisi za elimu na kadhalika.
Mwanamuziki mkongwe Anselm Tryphon Ngaiza maarufu Soggy Doggy Anter ni miongoni mwa wanafunzi waliopata elimu ya sekondari Jitegemee JKT mwaka 2000, ambaye anatoa wito kwa wasanii na wadau wa maendeleo kujitokeza katika maadhimisho hayo.
Mkuu hapa ni kwamba tayari kuna grupu la WhatsApp ambalo watu karibu wote wapo humo, lakini tunatambua bado kuna wengine hawajui kama kuna kitu kama hiki kinaendelea Jitegemee. Ndio maana mimi pia nimeuiwa kuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha ili shule yetu ni shule imetujenga, ni shule imetutengeneza kweli kweli. Kwa hiyo jambo lao inabidi liwe jambo letu. Na bahati mbaya Kajala pia ilibidi awe hapa, amechelewa tu, lakini pia Jenislaw pia ilibidi awe hapa, ila majukumu ya serikali yamebana. Kwa ni jambo ambalo sisi kama wasanii na watu ambao tulikuwa maarufu kabla na baada ya kuondoka Jitegemee tunalijua na tuko tayari kulipambania ili mradi lifanikiwe. Asante.
Shule ya Sekondari Jitegemee JKT iliyopo chini ya usimamizi wa SUMAJKT ni miongoni mwa shule iliyozalisha vipaji vya wachezaji katika soka akiwemo kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya michezo nchini Bwana Ali Mayai, mwanasoka mkongwe Renatus Njohole, viongozi wakubwa wa kisiasa, mabalozi pamoja na wasanii maarufu. Naitwa Sajini Pomi sana, SUMAJKT TV. Asante na kwaheri.